Rhino, hebu kwanza tuambie kitu rasmi ambacho kimesababisha tukutane hapa leo.
Oh yeah. Asante Tanzania. Asante for this blessing. Niko na Yaya usiku wa leo. Sisi ni the future. Niko na Beka Title, niko na my brother Kubwa D. This brothers wamekuja kutusupport.
Black Key.
Blood Key.
Bosi mwenyewe.
Sisi hapa na huyu brother leo naomba tutambulishe kwa mara ya kwanza Tanzania. Tulianza na band na kila mtu anajua, lakini leo kwa mara ya kwanza naomba ni introduce.
Yes.
Hii ndio best international group Tanzania, the number one group Tanzania, na tuna introduce kitu kipya kabisa kwenye industry ya Bongo Flava.
Of course. Of course.
Tulianza chini, tunajua strategy, tunajua ni nini ambacho tunakosea muda wote kama wanadamu, lakini leo ni usiku wa mimi kuweza kumintroduce kwanza Yaya Prince kwenye industry ya Bongo Flava kama brother yangu ambaye ni partner, tunafanya naye biashara pamoja. Mimi na huyu brother ndio the future. Kama ulikuwa unaona the future, tunaimba tu band cover nyimbo za watu. Ile ilikuwa ni preparation ya kitu kikubwa ambacho kinakuja kutokea kwenye industry ya Bongo Flava. Naomba mimi leo nisiwe mzungumzaji sana. Naomba maswali na kila kitu asimame ndugu yangu, kwa sababu leo ni usiku wake. Leo ni Yaya night. Anaitwa Yaya, mimi naitwa Rhino. Sisi ni the future. Sisi ndio tunaitwa Ghetto Kings. Tumetokea ghetto. Story yetu ni kubwa sana kwenye maisha, lakini leo tunaleta life kwenye industry. My brother, it's your time. Enjoy.
Nashukuru sana kwa nafasi bro.
Thank you so much.
Nashukuru.
Thank you so much.
Yaya, Yaya Night.
Yes, bro. Yeah, night.
Tukizungumzia Yaya Night, usiku ni wa kwako. Tuambie kitu.
Yes, of course. Mimi niseme tu kwamba ni usiku wa kipekee sana. Yani ni usiku ambao uko tofauti kabisa yani na siku zingine zote za kawaida. Yes, kwa sababu tunakuja kuintroduce kitu ambacho ni cha tofauti kidogo, sound yetu wenyewe binafsi. Yani sijui ni explain vipi kuhusu siku ya leo.
The guy is too happy.
Kitakachoendelea ndani nafikiri ndio
Okay, sawa. Kitu gani cha special cha tofauti ambacho kipo ambacho tutaenda kukiona kwenye hiki ambacho umekiandaa?
tajielezea chini. Kwanza kabisa sound mpya.
A new sound in the game.
Sound mpya, yani new sound. New sound. Yani ilipoishia The Mafik tunaanzia pale tunaendelea, yes.
That was a dream to make it into reality.
To the future. Yes.
Yes.
Any question?
Okay, Yaya. Hii ni plani ambayo umeanza, itakuwa kuna mwendelezo labda kwa kitu kama hichi ambacho leo una introduce, ama utakuwa ndo mwanzo alafu ndo umeishia hapa hapa, au sio?
Mpaka mwisho wa maisha yangu. Yes.
Sawa. Chochote
Haina mwisho, haina mwisho.
Mpaka mwisho wangu ina maana, yes. Mpaka mwisho.
kuna watu ambao wamefanikisha labda mpaka leo Yaya Night tuko hapa na tunaenda kuona hicho kitu kikubwa labda. Nani na nani ambaye ameweza kusupport ama kushiriki naye mpaka kufika hapa leo?
Kwanza kabisa Mungu kwanza, first of all Mwenyezi Mungu, lakini pia timu yangu pia, yeah, naamini kwamba ni best team kwa sasa hivi kwa sababu inaenda kunifanya kuwa mkubwa. Yani I believe, yani naamini kwao. So kingine pia my management pia wanafanya vizuri, lakini pia my brother Rhino, yeah, yani ana play nafasi kubwa sana katika nafasi yangu yani kwa sasa hivi, so I appreciate that nafasi
Dame always, dame. Sio nafasi yako sasa hivi, ni nafasi yetu. Acha niwaambie kitu kimoja. Sisi tunaitwa the future. Leo usiku tuna introduce track mbili hapa. Tutaonesha video moja na audio mbili. Ni group kama nilivyowaambia mwanzo. Sikutaka wala hatukutaka kama team na management kwamba kijana aweze kuingia sokoni bila kuwa officially introduced. Kwa hiyo tumeintroduce usiku wake na kwa nguvu yake mmeweza kutokea kwa mapenzi yenu, kwa sababu na support game 100%. Asanteni sana. Kijana ana uwezo mzuri wa kuimba. Leo usiku ata introduce track yake ya kwanza ambayo ameperform peke yake kwenye sound yetu. Album yetu sisi inaitwa Our Sound. Inatoka mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tunafanya double release kwa sababu tuna nyimbo nyingi. Album yetu ina nyimbo 7, video zote na audio zote. Itatoka kila baada ya wiki mbili kila nyimbo moja. Tuna uhakika. Lakini leo tuna release nyimbo mbili audio, video moja itaonekana na kesho zitatoka video zote mbili kwenye YouTube channel yetu ya The Future. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana kwa support yenu ambayo mnazidi kusupport kila siku. Hasa mimi Rhino, kila mic naona mbele yangu inanifanya mimi nisikie nguvu kwa sababu They always pale ambapo mimi nikiwa ninahitaji wao kuwepo.
kabisa, of course, yeah.
Naomba wafikishie Watanzania habari hii kwamba leo Tanzania tarehe 1 ya mwezi huu hapa wa 7 limezaliwa kundi jipya la kisasa la kitofauti kubwa lenye nguvu na mamlaka Tanzania, na ni uhakika.
The future.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Sasa naomba kitu kimoja.